Lakini kwa upande mwingine, zao la mbaazi, zao ambalo huko nyuma tulidhani ni mboga, lakini sasa ni zao la biashara na linaleta bei nzuri kwa wakulima. Hongereni sana. Kwa upande wa kiwanda cha korosho, ndugu zangu wana Tunduru, kwanza niwapongeze kwa uzalishaji wa korosho, korosho nzuri na korosho tamu. Ukienda dunia nzima wanajua korosho ya Tunduru. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pia nafahamu kilio chenu cha muda mrefu kuhusu kiwanda cha kubangua korosho kilichokuwepo hapa Tunduru na ambacho kilikuwa kinatoa ajira nyingi kwa wananchi. Kiwanda hiki baada ya kukibinafsisha, tuliyembinafsishia inaonekana kuwa hakuwa na uwezo na matokeo yake kiwanda kimefungwa. Hivyo niwatake mawaziri, waziri wa viwanda na biashara, kwa kushirikiana na msajili wa hazina wahakikishe kwamba kiwanda hiki kinafufuliwa, kinapata mwekezaji mwingine, kinafufuliwa na kifanye kazi kama kilivyokuwa kikifanya zamani.
MamaYukoKazini.